Asante ndugu waandishi wa habari, naona mmekuja kutembelea leo kituo cha polisi. Kiujumla hali ya wilaya Mbalizi polisi ni shwari mpaka hapa tunaendelea. Yale matukio machache yanayojitokeza tunayakabili na kuchukua hatua za haraka na kuhakikisha watuhumiwa wanaopatikana wanafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Kuhusiana na operation ambazo tumefanya mbalimbali, kila wiki huwa tunaripoti kwa kamanda ambaye wa polisi wa mkoa ambaye kimsingi yeye ndio msemaji. Kwa hiyo kwa taarifa zaidi za kuhusiana na nini kimefanyika, operation zilizofanyika, matokeo yake, matunda tuliyoyapata na mafanikio, na msemaji ni kamanda wa polisi wa mkoa, na naamini nyinyi kwa sababu mnajua taratibu hizo mtaenda kupata taarifa pale kutoka kwake, ambazo huwa sisi tukifanya operation taarifa zote tunapeleka kwake. Na lakini pia nitoe wito kwa wananchi wa wilaya ya Mbalizi, tuendelee kushirikiana na vikundi vya ulinzi shirikishi ambavyo tumevianzisha karibu kila kata zetu zote 28, na hasa katika huu mji mdogo wa Mbalizi tuna vikundi vya ulinzi shirikishi. Jioni ikifika wanaungana na polisi kufanya doria. Tunaomba waendelee, wananchi watupe support pale ambapo itahitajika, kwa sababu wahalifu ni ndugu jamaa zetu, wapo mitaani, tunaishi nao. Na kwa wale ambao wana nyumba za kupanga, anapokuja mpangaji ahakikishe kwamba anaripoti kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa ili aingizwe kwenye daftari la wakazi, ili iwe rahisi pale ambapo anakuja mhalifu ambaye ni mgeni, aidha ana mwenyeji hapa, tumbaini na kuchukua hatua za haraka ili Mbalizi yetu iwe shwari. Wananchi tunawataka waendelee kufanya biashara zao kama kawaida, hali ni shwari. Polisi pamoja na raia wenzao na raia wenzetu tupo tayari kwa ajili ya kulinda usalama wa mali na hao wananchi wetu. Niombe tu tuendelee ushirikiano. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Daud Mbemba, ni afisa mtendaji wa mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi. Leo tulikuwa na utaratibu wetu wa kawaida ambao tumejipangia wa kupita kwenye maeneo yetu kuangalia hali ya ulinzi na usalama ikoje. Kama unavyofahamu, tumejipanga kuelekea mwaka mwishoni mwa mwaka kunakuwa na matukio tu hapa tuwili tutatu tunajitokeza katika jamii zetu. Kwa hiyo tumekuwa tukipata changamoto za hapa na pale ndogo ndogo zinazojitokeza, lakini tunashukuru tumepita kwa wananchi wetu kuhamasishana na kuweza kuweka utaratibu wa kuendelea kuwa na vikundi vyetu vya ulinzi shirikishi ambavyo vinaendelea, na tunashirikishana na wenzetu wa jeshi la polisi kuhakikisha kwamba vikundi vya sungusungu kwa matukio machache ambayo yanakuwa yakiripotiwa kwenye jamii vinasaidia kuibua na polisi wanafanya kazi yao. Mpaka sasa tunao watu ambao wameshughulikiwa kwa matukio machache ambayo yamekuwa yakiripotiwa. Jeshi la polisi watakuja kutoa maelezo rasmi ya namna gani ambavyo wameendelea kufanya kazi yao ambayo ni nzuri. Mpaka sasa Mbalizi iko salama, wafanyabiashara tunaomba waendelee kufanya shughuli zao kwa amani na kwa ulinzi, lakini pia jukumu la ulinzi wasiliache la kila siku. Hilo ni wajibu wa kila mtu kila siku. Fanya biashara kwa kujiamini, lakini fanya biashara katika mazingira ambayo unajua pia ulinzi wako upo. Watu huwa muda mwingine wanachukua udhaifu wa kwetu sisi wenyewe. Kuona wewe umelala, naye anaweza kapitia katika njia hizo hizo za kuhakikisha kwamba anakuzuru. Lakini kwa ujumla wake Mbalizi iko salama, tunaendelea vizuri. Tunajua mwisho wa mwaka kunakuwa na changamoto za hapa na pale, ndio maana tumeendelea na jamii yetu kuitolea, kuipa elimu na kuhamasishana kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya kazi katika mazingira ambayo tunajuana sisi ni nani yuko wapi, yuko wapi, ni kwa muda gani. Asante.
Asante. Kwa majina naitwa Ildefonso Alphonse Kamugisha, afisa mtendaji wa kata ya Utengule Usongwe, lakini pia mlinzi wa amani wa kata ya Utengule Usongwe. Sisi kama wanambalizi, kwa utaratibu wetu wa kawaida kabisa, kama ambavyo tumepita mtaani siku ya leo, kuhakikisha kwamba tunahamasishana hasa katika swala la ulinzi na usalama, lakini kwa kushirikiana na jeshi la polisi ambao kimsingi nao ni walinzi wa raia pamoja na mali zao. Sisi kama kata tumejipanga kwa maelekezo ya teo wetu kama ambavyo amezungumza, tumejipanga kuwa na vikundi vya ulinzi shirikishi mbalimbali, lakini tumejipanga pia kuwashirikisha wananchi, kuhakikisha kwamba kila mwananchi anakuwa mlinzi wa mwenzake, lakini yeye ndo anakuwa mlinzi namba moja, ili kusudi maaskari wetu tulionao na wao wanafanya kazi nzuri, waje watuongezee utaalamu katika haya mambo ya kiulinzi. Mpaka sasa ninaposema, Mbalizi iko shwari, Mbalizi iko salama, Mbalizi panafikika, Mbalizi biashara zinafanyika, hakuna kikwazo chochote cha kiulinzi na usalama. Kwa maana hiyo, hata matukio madogo madogo ambayo yamekuwa yakijitokeza yanayoibuka hapa na pale, tunajua kwamba wenzetu jeshi la polisi wamefanya kazi nzuri sana, ambao nao kimsingi kwa utaratibu wao tu wa kijeshi, ipo siku ambao na wao watakuja kuisemea.
Naitwa Paulo Komeka Mwampamba, mwenyekiti wa kitongoji cha Mbalizi. Leo tulikuwa na ziara ya kupita kwenye masoko, kupita kwenye jamii, kutoa semina kwa ajili ya ulinzi shirikishi. Nafikiri kuna clip ilitoka juzi kwamba mwisho saa 4. Niseme ulimi uliteleza. Wananchi wa Mbalizi waendelee kutembea, lakini sisi tutaendelea kuwalinda masaa yote 24 tukisaidiana na jeshi la polisi. Maana polisi wapo mbele yetu na sisi kama wananchi tupo nyuma yao kwa ajili ya kufanya mji uwe salama.